Nikiwa naishi pale Mwiki, Kasarani, matatu ikiwa inaenda kule ni 17B.
Ndio. Ndio.
Najua bado ndio inaenda Mwiki, haijabadilishwa. Tulikuwa tunazichukua pale chini Kalsa Girls pale chini, pita bus station uteremuke mpaka chini pale Kalsa Girls, gari inakuja inakuchukua pale ndani, unaenda paka Mwiki. Nikawa na mahasol zangu pale nyumba, ndio naanza sasa, unajua.
Maisha ndio unaanza sasa.
Sasa nikaamua naenda kununua kitanda.
Ndio.
Kitanda.
Ndio.
Sasa unajua ni kwa fundi kabisa,
Ah, kila mtu anaanza maisha lazima aanze na kitanda cha fundi.
kwa fundi.
Hawezi anza na kitanda cha supermarket.
Nikaenda nikamwambia sasa ningependa nitengenezewe kitanda yangu.
Mtengenezee.
Nikamwambia size, nikamwambia 4x6 itanitosha kwa sababu ningechukua 6x6, hiyo ndio nyumba mzima.
Kwa sasa hivi. Nyumba ni 6 by 6.
6 nyumba ni 6x6, itaingia wapi? Na bado nataka jikoni hapa ndani, nataka kastove kangu nini, mambo kama hiyo.
Weke kastove kako pale.
So Mwakideu nikiwa pale akaniambia kitanda ni shilingi 3,000. Hey.
Kutengeneza. All right.
Kitanda mzima elfu ngapi?
3,000.
Hey.
Cha 4 by 6 hicho.
Yesu wangu. Nikasema hii itanishinda. Kaniambia lakini si lazima ulipe mara moja, unaweza lipa kidogo kidogo.
Mara moja ya. Yes, kidogo kidogo.
Nikampatia shilingi zangu 500 za kwanza pale, akachukua mbao akasingiza kwa ile mashine akaidunga kitanda na anaichonga pale, akaniambia sasa, mgusa kitanda zako nne ndio hizi. Sasa ukipata pesa utakuja tuitafutie ile frame.
Frame yake sasa.
Nikaona zile mguu za kitanda yangu nikasema ah!
Ukaanza kuona kitanda polepole.
Nikaiona kitanda yangu inakuja. Hiyo wiki nikajikaza sana, ilinipatia moral kabisa. Nikatafuta pesa ya kutengeneza hizo frame, nikaenda nikampa.
Yes.
Kwenda akaniambia zile mguu tayari mtu alikuwa amechukua, sasa wacha tuchonge mguu zako zingine mbili. Akasema ndio.
Okay.
Akachonga zingine akaweka frame, nikaiona yote kitanda sasa imesimama, imesimama.
Ndio. Ah, ukaona sasa kitanda frame na mguu. Yes.
Kapiga piga msasa pale, piga clear clear police nini.
Yes. Yes.
Nimekaa tu pale mchana kutwa, hakuna kitu nafanya hiyo siku, na mngoja kitanda yangu.
Yes. Unangoja kitanda chako.
Kufika jioni saa 10 nikajua nikitoka hapa bila hii kitanda nitarudi na ataniambia vile ameuza.
Mtu mwingine amechukua, ameuza.
Nikamwambia fundi, naenda na kitanda. Akaniuliza, akaniambia ah, hiyo ni sawa, umepata hiyo pesa ya hii malasi ya ndani ya kushika mattress?
Ya kushika mattress sasa.
Kamwambia ah, ah, nikipata nitakuja, lakini siwachi kitanda hapa. Akasema "Ah, ni yako, ushalipia." Mwakideu, kitanda yangu ya kwanza nilienda na frame kwa nyumba
Bila ile ya kuweka katikati.
kabisa kabisa, haikuwa frame tu, mguu mguu, frame frame, circle, triangle, hapo kap, nikaingiza kwa
Ile ya kulaza mattress sasa. Oh, ni frame tu. Sasa ulikuwa unale vipi pale?
mattress iko chini, lakini niko na kitanda kwa floor.
Kwa floor.
Lakini sasa nilikuwa naingia kwa kitanda, unajua ile unainua mguu
Waingia kitandani. Waingia pale kwenye frame.
ukishaingia sio kitanda, unajua frame iko juu na wewe umelala chini.
Unalala chini ya kitanda.
Sasa unakaa kama mahabusu ndani ya nyumba. Baada ya wiki 2 hivi ndio nikapata pesa ya kushikilia mattress, na nikaenda fundi akapima na nikakuja nayo, lakini sasa ilikuwa ikuje, unajua ili kuwe soft lazima kuwekea ile plywood, unajua hii plywood ya kusi ni ukisa, ndio otherwise mbafu zako na
Ile ya kushikilia mattress. All right. Ndio ukaanza lala kitandani sasa. Yes. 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 Pale juu ndo iwe soft. Zitapata tabu full dose.
full dose baba.
Oh my goodness.
Mwakideu, nikaichukua pale nikaenda nikaweka ile plywood. Sasa mattress yangu haikuwa bado inaingia kwa ile Full ati.
Kitanda. Eh, ile full dose. Ilikuwa inatoka nje, ilikuwa kubwa kidogo ama ndogo kidogo?
Kubwa ama ndogo?
Eh, ndogo.
Ndogo.
Sasa ilikuwa haitoshi kabisa kabisa.
Ndio. So nilikuwa nimeisongesha na mwisho kabisa, ndio mgeni akiingia aoni kuwa huko mwisho ni mbao. Mattress haijashika kitanda yo.
Kitanda chote,
so ninaivuruta na huku mbele kabisa. Hapa pale wageni wakija wanaiona, kitanda iko full. Yes, wangu, wacha msichana nitembelee. Au lazima nilale huko mwisho kwa sababu anaweza roll.
Akagusa mbao kule.
Akaingia kwa mbao huko. Ai, hii ndio gani hii?
Sasa wewe ndio uteseke na mbao kule.
Tena kwa mpigo.
Umwachie mattress.
Hii maisha usiharakishe. Usiharakishe.
I'm telling you.
Saa hizi najichagulia mattress. Mungu wangu.
15 minutes itimie mwendo wa saa 1 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Kumbuka msikilizaji, by the way,